Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Michael Stanley Mwedimage. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, lakini ninao ushuhuda wa kuweza kukushuhudia ili uweze kujua ya kwamba Mungu alikonitoa, lakini zaidi sana uweze kuona neema ya Mungu jinsi ilivyonibeba na matendo makuu ya Mungu yalivyoweza kutendeka kwenye maisha yangu. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu ya safari yangu ya maisha ya kawaida ambayo niliyokuwa nayo. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa habari ya mapito mengi niliyoyapita, lakini kwa machache tu nataka nikuelezee mapito ya kweli ambayo nimepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo nimepita kimsingi ni kwamba mimi ninaitwa Michael Stanley Mwedimage. Mimi ni mtoto wa 10 kuzaliwa. Mtoto wa 10 kuzaliwa katika familia ya Mzee Stanley, au wamefupisha naita Mzee Star. Mimi ni mtoto wa 10 kuzaliwa katika familia hiyo, na mama yupo hai na baba yuko hai na ndugu zangu wengine pia wapo. Kwa hiyo ninayo furaha kuzaliwa katika familia ya watu wengi. Ninamshukuru Mungu sana katika neema hiyo. Lakini zaidi sana ni kwamba haikuishia tu kuzaliwa, Mungu alitupa neema. Mungu alitupa neema kama familia ya kuweza kutembea katika imani. Bwana asifiwe sana. Zaidi sana ni kwamba mimi nikawa nimeanza process za kusoma, na huko kwenye kusoma ndiko nilipata neema ya kuwa kiongozi katika upande wa imani ya Kipentekoste. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya kuwa na imani hiyo ya Kipentekoste, nikiwa shule za msingi nilikuwa ni mtu ambaye kwamba ninapenda sana kwenda kanisani kuabudu. Na nilipokuwa ninapenda katika hali ya kwenda kanisani kuabudu, kuna mambo yalikuwa yanatokea ambayo mimi nilikuwa naona ni ya kawaida. Jambo la kwanza ambalo lilinishangaza sana wakati niko mdogo, ambalo siwezi kulisahau, ni kwamba niliweza kutoa ushauri kwa dada yangu kabisa. Kuna tukio lilitokea kwamba dada yangu, naliweka hili kwa sababu hata yeye mwenyewe amelizia niseme, na ni jambo ambalo linafundisha. Dada yangu alikuwa ana mume wake na walikuwa kila siku hawaelewani. Lakini sasa siku moja dada akawa amechukua uamuzi wa kuchukua, kwa sababu akawa Mungu amempa neema ya kujenga nyumba. Na yule mwanaume akawa amekuja kwake. Sasa katika hali ile kwamba kwa sababu alikuwa kama anamnyanyasa na nini, dada akachukua mabegi yake yule mwanaume akayarusha nje. Kuyarusha nje, mimi roho ikaniuma sana. Nikasema dada, kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anamfanyia hivi shemeji hivi? Na hapo niko mdogo sana, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Mungu akaniambia kwamba nataka nikutumie wewe. Nikasikia tu sauti na sikujua kama ni Mungu, yani kuniuliza kwamba ilikuwaje hapo, lakini nikaenda nikamwambia dada, unachokifanya sio kitu kizuri. Wewe unamtupia huyo mabegi. Je, mimi mdogo wako kesho na kesho kutwa ukakuta mimi nafanyiwa hivyo, utajisikiaje? Akachukua maji ya mchele akanirushia, akachukua mwiko akaanza kunifukuza. Una adabu wewe, sina na nini. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua mambo ya kifamilia. Lakini zaidi sana ni kwamba baadaye kumbe ile ilikuwa tu ni kwamba ameelewa ile sentensi. Lakini baadaye pia akasema huyu mdogo wangu alivyoenda kukaa, baadaye ile maneno akaanza kumrudia kwamba mdogo wako akwambia kwamba je, hayo unayoyafanya akija kufanyiwa yeye mdogo wako utajisikiaje? Na kwa sababu kwamba amekwambia hivyo, hem jaribu kufuata kile alichokuambia, msamehe huyu mtu. Kwa hiyo tangu pale nikaanza kuwa msuluhishaji wa dada yangu, na kweli nilifanikiwa. Shemeji alivyokuja, mwisho wa siku wale watu wakaungana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nakwambia nikiwa nasoma shule ya msingi, lakini yako mambo mengi yalitendeka. Ndipo safari yangu ilivyoanzia hapo. Na ukumbuke mimi nakupa ushuhuda, Mungu amenipa neema kubwa. Bwana asifiwe sana. Na ile neema aliyonipa mpaka leo hii niko kanisa la Mlima wa Moto ninatumika, lakini nataka nikupitishe kwa haraka haraka, kuna mambo mengi ambayo kwamba yatakusaidia sana ili kwamba ujue uhalisia wa mambo ukoje. Kwa sababu kuna watu wanafikiria kwamba hizi shuhuda zinatengenezwa. Kuna watu wanajua kabisa kanisa fulani wanatengeneza ushuhuda. Ni kweli mimi sikatai, inawezekana wakawa wanatengeneza ushuhuda makanisa mengine, lakini sio kanisa la Mlima wa Moto. Sio kanisa la Mlima wa Moto. Lakini pia kuna shuhuda zingine hauwezi kujitengenezea kwa sababu utakuwa unajidanganya mwenyewe, unasema mimi ni tajiri na kati sio tajiri. Kwa hiyo lazima ifike mahali ya kwamba tunapokuambia shuhuda hizi ni shuhuda za kweli kabisa.
Mimi ninamshukuru Mungu sana. Mungu alikonitoa ni mbali sana. Lakini kwa kuweza tu kwamba kukwambia ili kwamba uweze kuelewa ni kwamba ili kuweza kukuvutia na wewe uweze kumpokea huyu Bwana Yesu kwenye maisha yako, lakini zaidi sana ya kwamba imekuwaje kuwaje mpaka umefika hapo ulipofika. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu baada ya kutoka shule ya msingi nikawa nimeenda kusoma kule O level, nikawa nimefaulu. Nilivyofaulu hiyo O level nikawa nimekwenda kusoma sehemu fulani, sitaitaja kwa sababu ya kimazingira. Nilipoenda kusoma mahali pale, kwa kweli changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Ndipo mahali pale Mungu aliweza kunipa neema ya kuwa mtumishi wake. Nikiwa katika hali ya kumwabudu Mungu, lakini kwenda shuleni nakuwa ni mtu nilikuwa wa imani sana. Bwana asifiwe mpaka leo. Namshukuru Mungu katika hilo. Sasa niko kwenye mazingira yale pale nikajikuta kwamba tumekwenda kuishi kwenye nyumba ambayo kwamba Mungu alitupa hiyo nyumba, lakini nikiwa pale changamoto nyingi ziliweza kutokea, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliweza kujitwalia mtumishi wake huyu anayeongea kuwa mtumishi, kuwa nabii. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alinisemesha nikiwa hapo, akaniambia kwamba kuanzia leo wewe ni nabii. Wewe ni nabii. Na kipindi hicho mimi sifahamu kwamba nini maana ya unabii. Kwa sababu sijawahi kufundishwa, sijawahi kufanya hivi na hivi. Kwa nikasikia ile na niko chumbani peke yangu. Ulivuma upepo mkali sana. Baada ya ule upepo ukanichukua kama masaa matatu. Nikadondoka chini. Baada ya kudondoka chini pale, kuna katika ulimwengu wa roho sasa nikaanza kufunguliwa. Nikaona bustani nzuri sana. Nikaona vitu viwili katika ulimwengu wa roho. Nikaona bustani nzuri sana, na ile bustani ilikuwa ina ndege wanaruka, ina vipepeo, yani inavutia sana. Nikisema inavutia sana, yani siwezi kuifanisha na bustani yoyote. Lakini baada ya pale naonyeshwa tu picha, sijui maana yake ni nini. Na baadaye kwenye ile picha ikafunguliwa sauti, nikaanza kusikia samilio ya zile ndege, vipepeo, maji yanavyomwagika. Kwa kweli ilikuwa inavutia sana, sauti ya pale ilikuwa inavutia, lakini picha yenyewe ilikuwa inavutia. Nilipomaliza pale, Roho Bwana akanichukua tena akanipeleka kwenye eneo la pili. Ile eneo la pili ilikuwa tena nikaonyeshwa picha upande wa pili, nikakuta kuna moto unawaka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto ulikuwa unawaka sana, na ule moto ulikuwa unawaka kwa kweli kulikuwa kuna, yani ile picha huwezi kuiangalia mara mbili. Baadaye ikafunguliwa sauti. Ile sauti ilikuwa ni vilio na kusaga meno pale, ilikuwa ni vilio. Nazungumza kitu ambacho ni halisi, ambacho kwamba nilikiona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ilikuwa katika hali hiyo, ilikuwa kulikuwa na hali fulani ya moto unawaka, unateketeza, yani kabla hujafika kwenye ule moto tayari ushaungua. Kwa hiyo lakini kulikuwa kuna sauti za watu zikilia sana, naomba unisaidie, naomba unisaidie, lakini kwa hakuna namna ya kuweza kumsaidia yule mtu. Bwana asifiwe sana. Ndipo sasa Mungu akanirudisha sasa mezani, akaanza kuniambia kwamba hizi picha mbili zina maana. Kwa sababu nimekupa nafasi hii ya kuwa wewe mtumishi wangu, maana yake ni kwamba nataka nikutambulishe kile kitu ambacho nimekupa. Na kile kitu ambacho kwamba nimekupa ni hiki, ni kwamba kuanzia leo wewe ni mtumishi wangu na ni nabii. Bwana asifiwe sana. Sasa akaanza kunipa utaratibu wa picha ya kwanza hii ya bustani. Akaniambia kwamba hii picha kwanza bustani, hii picha kwanza bustani, huu ni ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu una kila mvuto, lakini pia kuna raha. Ukiwa katika ufalme wa Mungu, ukimtumikia Mungu, kuna hivi vitu, kuna raha, na maisha yako yatakuwa ni maisha ya amani, ya furaha, ya upendo na ya kujengwa. Na nikaulishwa upande wa pili ni kwamba hawa watu upande wa pili kwenye picha ya kuwaka moto ni picha ambayo kwamba unakuta kwamba wengi wamemkataa Kristo, wamemkataa Kristo. Na kwa sababu wamemkataa Kristo, basi wameweza kuunganishwa katika matukio haya ya kwenye ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akanipa uangalizo, kwa sababu watu wengi wakisikia vitu kama hivi, wengi wanadhani ni mizaa. Mungu alinipa angalizo, akasema kwa sababu nimekupa hiyo huduma, hiyo huduma sio huduma tu ya kujiongoza wewe, ina masharti na vigezo vyake, na ukikosea utaanza kupata bakola wewe mwenyewe, na utaanza kupata mashambulizi, lakini pia ninao uwezo wa kukufungia. Bwana asifiwe sana. Sharti la kwanza ambalo aliliachia akasema kwamba sio kila unachokiona unapaswa kukisema kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili akasema sio kila unachokisikia unapaswa kukisema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni siri ambayo kwamba katika ulimwengu wa mwili ilinibariki sana. Lakini baada ya hapo pia kuna vitu ambavyo vilitokea, vitu vilivyotokea baada ya ile huduma, ndipo Mungu akaanza sasa kuonyesha kwamba uhalisia. Kuna vitu vingi viliendelea pale na kweli watu walishuhudia. Katika mkoa wa Manyara na Arusha Mungu aliweza kunitumia sana. Lakini pia namshukuru Mungu sana, mkoa wa Morogoro pia alinitumia. Na hasa baadaye Mungu aliweza kunipa nafasi ya upendeleo, Na nikawa kiongozi mkubwa kwa maana ya kwamba katika makanisa ya Kipentekoste niliweza kupata nafasi nikiwa chuo pale Ilonga TTC, nikawa mwenyekiti wa CASFETA katika wilaya nzima ya Kilosa kuanzia mwaka 2012 niko na hadi 13, nilikuwa chini ya wachungaji wa makanisa mengi ya Kipentekoste. Lakini baada ya hapo pia nikapata heshima kubwa ya kuchaguliwa kuwa mshauri wa vijana mashuleni. Namshukuru Mungu sana, nilitumia nafasi yangu kwa uaminifu, lakini zaidi sana ni kwamba Mungu alinipa neema nilipoingia Dar es Salaam, alinipa neema pia ya kuendelea kuhubiri Injili kwa uaminifu maeneo ya Tabata, ya Segerea. Lakini baada ya hapo pia nikapata neema pia ya kusogea kanisa la Mlima Moto. Niliposogea kanisa la Mlima Moto, Mungu ameendelea kuonekana katika viwango vya utukufu sana. Na namshukuru Mungu sana, nimeweza tu kukupa haya machache, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye aliyonitendea, anaweza kukutendea wewe na anaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kubadilisha maisha yako kabisa, na kuna vitu vingi sana ambavyo bado wewe mwenyewe unapigana wewe mwenyewe. Nitaka nikwambie tu kwamba hauwezi kufanikiwa katika kupambana au kuitegemea akili zako au kuitumia akili zako. Mpe Mungu nafasi ili aweze kukusaidia. Yuko Mungu asiyeshindwa. Yuko Mungu asiyeshindwa. Na Mungu ni mwaminifu sana katika hayo yote. Ninapenda tu nikusalimie tu kwamba Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, akubariki na kutendee mema katika yote. Ninayo imani ya kwamba tutakuwa pamoja. Kanisa la Mlima wa Moto ni kanisa ambalo lina upendo, ni kanisa ambalo kiuhalisia kwa kweli lina nguvu za Mungu. Kanisa la Mlima wa Moto iko neema isiyoisha, iko neema. Njoo ukiwa unataka ukiwa na matamanio ndani yako au ukiwa na shauku ndani yako ya kwamba unahitaji kuja kukutana na Mungu. Ukiwa katika hali hiyo utakutana na Mungu. Kanisa la Mlima wa Moto yuko Mungu asiyeshindwa. Kanisa la Mlima wa Moto yuko Mungu ambaye atakujibu katika kila hitaji ulilo nalo. Ninayo imani ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Lakini niweze kusema kwamba wako wachungaji Mlima wa Moto sio moja tu, wako wachungaji wengi ambao watakushauri, watakuombea. Hapa hakuna ujanja ujanja, hakuna nini. Hapa kuna neema ya Mungu. Watu wanakesha, watu wanafunguliwa. Ngoja nikwambie, Mungu ni mwaminifu sana. Yuko Mungu asiyeshindwa. Na nataka niseme jambo hili. Kwa waimbaji. Waimbaji wengi wamekuwa ni wanaimba, wanafanya kazi ya Mungu, lakini baraka za Mungu zimekuwa ni chache kwao. Kwa nini? Ni kwa sababu ni kwamba wanakuwa na mifumo ambayo ya kutokutulia sehemu moja. Na kiuhalisia ni kwamba mwimbaji hawezi kutulia sehemu moja, lakini namaanisha ya kwamba kwenye imani, Bwana Yesu asifiwe sana, unaweza ukatulia kwenye imani. Ukitulia kwenye imani na ukaitumia hiyo imani, itakuletea matokeo makubwa sana. Mwabudu Mungu, usiwapendezeshe wanadamu, mpendeze Mungu. Naye Mungu anasema ya kwamba nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ninayo imani ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atakubariki na maisha yako yatabarikiwa sana. Shalom shalom. Ninaitwa Michael, ni mtendakazi katika hema ya Mlima wa Moto. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na siku nyingine tutapeana ushuhuda mzuri, na najua Mungu ni mwaminifu sana. Mungu akubariki na kutakia kila la heri. Karibu kanisa la Mlima wa Moto. Hautakaa kama ulivyo. Mungu atakubadilisha kama alivyonibadilisha mimi, na wewe atakubadilisha. Amen. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka nikiseme ni kwamba katika shuhuda hizo nilizozieleza zote ni kwamba nataka nikutie moyo. Ninajua kabisa kwamba kwenye hali kama hii ya kiuchumi sasa hivi watu wengi wanapitia katika adha ya kukosa fedha. Lakini nachotaka niseme ni kwamba fedha sio haipo, fedha ipo. Ile isipokuwa ni kwamba kuna hali ya ugumu kwenye maisha yako wewe. Na nikisema hivyo namaanisha ya kwamba ukikutana na Mungu hiyo hali inaondoka wakati huu. Hem, niambie leo hii kuna mtu amefanyiwa muujiza, sawa, muujiza wa kupewa fedha zaidi ya milioni kadhaa. Sawa? Lakini kuna mtu amefanyiwa muujiza pia wa kupata kazi TRA na sehemu zingine. Huyu mtu unaweza kusema kwamba furaha yake, wewe ukisema kwamba jamani maisha ni magumu, unaweza ukalingana na mtu huyu ambaye ametendewa? Hawezi, kwa sababu yule pale ukimwambia maisha ni magumu hakuelewi, kwa sababu yeye Mungu amefanyaje? Mungu amemjibu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maisha yanakuwa magumu nje ya Mungu. Na imesema kupitia Yohana 15 kuanzia mstari wa 5 anasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu, neno langu likaa ndani kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na maneno yangu ikiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na Bwana atawafanyia.
Kwa hiyo ukikaa ndani ya Mungu kuna namna utamuita Mungu ataitika, lakini ukiwa nje utaanza kunungunika. Na Mungu anasema ya kwamba msinungunike kama watu wengine walivyonungunika, akaja mharibu akawaharibu. Kwa hiyo watu wengi wananungunika, wanaishi maisha ya kunungunika, na maisha ya kunungunika sio maisha ya watakatifu. Maisha ya watakatifu, hata kama unapita kwenye hali ngumu kiasi gani, yuko Mungu ambaye amesema ya kwamba yeye ni kimbilio. Zaburi ya 46 inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Unaweza ukakimbilia kwa Mungu ili ukawa salama. Lakini zaidi sana ni kwamba Mungu ni mwema. Mungu aliyonipitisha mimi anaweza kukusaidia wewe. Nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo. Inawezekana kwamba unadaiwa. Inawezekana unadaiwa, inawezekana unapita kwenye hali ngumu. Lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba yuko Mungu ambaye asiyeshindwa. Yuko Mungu mahali hapa kanisa la Mlima wa Moto tunamhubiri Mungu asiyeshindwa na yupo anaonekana. Na nataka nikutamkie tu ya kwamba wewe unayoteseka, acha kuteseka huko nyumbani, njoo Mlima wa Moto. Hata kama uko saa ngapi, hata sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe hapa, njoo, utakuta watumishi hapa, watakuombea, utafunguliwa. Lakini ukija kanisani Mlima wa Moto ni kwamba njoo ukiwa na matarajio ya kumpokea Yesu Kristo, ya kupokea neema ya Yesu Kristo. Na nataka nikuhakikishie Mungu atakubariki sana na atakuvusha katika hayo. Na kuna mtu ana ndugu yake amelazwa Muhimbili na sehemu zingine, anahitaji msaada, anahitaji msaada wa Mungu. Je, haoni njia, amekata tamaa, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kumgusa mahali kule aliko. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza anasema ya kwamba tazama mkono wa Mungu haukupunguka hata usiweze kuokoa, na wala sikio lake sio zito hata lisisikie. Yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu ambaye atasikia maombi haya ya kumfungua mgonjwa wako. We jiweke tayari, mpe Mungu moyo wako ili Mungu aweze kukujaza neema. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu yupo, acha kulia peke yako. Njoo kanisa Mlima wa Moto, utakutana na bishop wetu Mama Rosi Joseph Mgeta, atakutia moyo lakini atakuombea. Nina uhakika kabisa wako wengi waliotendewa, ikiwemo mimi mwenyewe Mungu amenitendea. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninakutia moyo. Unadaiwa kodi, una mateso fulani, una hali fulani ya unamhitaji Mungu. Njoo kanisani Mlima wa Moto. Mimi kweli naweza nikakuombea, lakini kuna vitu vingine ili ufunguliwe zaidi unapaswa kusogea mahali hapo kwenye neema. Biblia inasema msiache kusanyika kama ilivyo desturi. Kuna desturi ya Wakristo. Kama unamwamini Kristo, desturi ni kwamba njoo kanisani Mlima wa Moto na Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Hatufanyi promo kwa ajili ya kutangaza kanisa, tunamtangaza Yesu Kristo aliyefufuka katika kaburi, aliyeshinda kifo na mauti. Tunamtangaza mahali hapa. Kwa nini uteseke? Mungu ni mwaminifu sana. Karibu sana, nataka nikubariki. Nataka nikubariki ili uweze kupita na kufanikiwa katika mahitaji yako yote. Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni Mungu mkuu unayestahili sifa, unayestahili kuinuliwa. Nami ninakuinua kwa neema yako ewe Bwana. Mungu uliye mwaminifu, mbele yangu wako watazamaji wanaohitaji nguvu yako, wanahitaji kuguswa na wewe kama ulivyomgusa Bartimayo kipofu hata akapata kuona. Ndio, kuna watu wengine macho yao yamepofushwa kiuchumi, hawaoni tena fursa. Mungu uliye mwaminifu, naomba mkono wako ambao sio mfupi ukapate kuwawezesha na kuwabariki ili wakapokee baraka zako, wakapokee neema yako. Mungu uliye mwaminifu, ukaonekane kuwavusha, ukaonekane kuwaimarisha. Ninaomba Mungu katika neema yako ya pekee ukapate kuwaponya magonjwa yao, ukapate kuwaponya magonjwa yao kama ulivyomtumia Paulo katika kile kisiwa, ukawapoza wagonjwa wengi kupitia neema yako, kupitia mkono wa Paulo uliweza kuwaponya wengi, na kupitia madhabahu ya Mlima wa Moto, kupitia mkono wa askofu wetu Mama Rosemary Joseph Mgeta, atakwenda kukubariki. Nami ninatumia nafasi hii ambayo Mungu amenipa, ninalibariki jina lako Yesu Kristo. Naomba Mungu uliye mwaminifu ukaonekane. Ninatabiri juu ya mifupa mikavu kwenye maisha yako ya kiuchumi, ninatabiri kwa jina la Yesu, hiyo mifupa mikavu ikapokee nyama, ukaanze kuona utukufu wa Mungu mahali pale ulipo, ukaanze kuona neema ya Mungu, ukaanze kuona ushindi. Anza kutembea katika viwango vya furaha, anza kutembea katika viwango vya ushindi sana, kwa sababu Mungu wetu ni mshindi. Kama alishinda kifo na mauti, kwa nini uhuzunike? Yuko Mungu asiyeshindwa. Hata kama jana ulilala njaa, bado Mungu yupo, atakusaidia. Hata kama ulitolewa vitu vyako nje, yupo Mungu asiyeshindwa. Usihuzunike, mpe Mungu neema ya kumfurahia, kwa sababu ni majira tuna nyakati yatakuvusha. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Ninaitwa Michael Stanley Mwedimage, ninakupenda na ninakuombea ubarikiwe, lakini pia uungane pamoja nasi kanisa la Mlima wa Moto. Amen.